Usisahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Wakitaa TV na kuletea habari kemkem zinazokujia ndani na nje ya nchi. Bonyeza kitufe chekundu hapo chini then utabonyeza kengele ili uendelee kuenjoy new updates ambazo zinaendelea kutokea. Baada ya harusi ya msanii mkongwe kabisa Alikiba, Mange Kimambi ameamua kutoa povu lake. Mzee wa kupenda privacy leo hii hataki privacy. Alikiba kwa mara ya kwanza anaweka maisha yake open for all to see. Alikiba ni kutangaza private life yake hivi. This is not him. This is another Bashite movie. Wanajua wajinga wote kuanzia sasa watakaa attention, wanasubiri kuona Alikiba anamuoa nani. Kumbukeni Alikiba alianza toka mwaka jana mambo ya kumpa kiki Magu, mara yuko Chato na mama yake Magu, mara anafanya show Chato, anatumika na kina Bashite huyu. Mtanzania amka, kama nilivyowaambia, siku zinavyokaribia mtaletewa usenge wote. Oneni mnavyowekwa busy na mambo ya mastaa wale top top wa nchi yenu. Yaani wale mastaa wenye mashabiki wengi ndio wenye matukio makubwa kipindi hiki. Mkigeuka huku Dai kapelekwa polisi, mkigeuka huku Alikiba anaoa, mkigeuka huku nguo ya Nandy, mkigeuka huku Bashite anatafuta watia mimba, Nyumbu naye lazima aibuke na lake siku mbili tatu hizi. Mkigeuka huku mtoto wa Lowassa anatafuta baba yake, mkigeuka huku Romy Jons anamchamba Baraka the Prince. Yaani wanahakikisha wanawakeep busy na mambo ya kipumbavu. Hawa mbwa wanatumika vibaya. Mange Kimambi aliendelea kusema kuwa tarehe 26 ni maandamano tu, waoe, watoe maex wao, warushe na video, watoe nyimbo mpya, yani wataluka sarakasi zote, ila maandamano ni pale pale tu. Azam TV hawakwenda kwenye presi ya Zitto Kabwe, ila wanafunga safari mpaka Mombasa sababu ya harusi ya Kiba. Haki hii nchi imekwisha kabisa, yaani ni mwendo wa kulishwa habari anazotaka Bashite tu. Wamlipe milioni 200 kwa uchumi gani? Azam TV wamepunguza wafanyakazi, Bakhresa anapunguza wafanyakazi kila siku, eti ndio amlipe Kiba milioni 200? Labda milioni 5. Tutoleeni upumbavu. Hizi ndo baadhi ya komenti ambazo Mange Kimambi aliamua kuzitoa baada ya kusikia msanii Alikiba amefunga ndoa huko nchini Mombasa, na akaamua kumwaga mapovu yake mwenyewe ambayo alikuwa anayafahamu. Lakini pia kama huja subscribe, usisahau kupita hapo chini kwenye kitufe chekundu ukabonyeza kwa subscribe, then ukabonyeza kengele ili uendelee kupata updates ambazo zinaendelea kutokea.